Kuna kingine anakishika, mama sijui matunda haya, usichukue haya, yako very expensive. Alafu ukiangalia ni kroni 7, kroni 8. Kroni 8 mimi ningezoa 10 nikatia kwenye kapu langu nikaondoka, lakini huyu kwa hiyo ile mtoto anajifunza hata baadaye, hii ni expensive, sipasi kununua, hii expensive, sipasi kununua, nitasubiri siku sijui wameweka discount hii. Kwa hiyo vile vyote vinatokana katika ngazi za familia. Kwa hiyo katika familia of course ni sometimes ni jukumu la wazazi pia kutuelimisha kuhusiana na masuala ya fedha. Umeona? Nadhani niishie hapo, niwape nafasi pia watu wengine nao waje kuchangia kuhusiana katika masuala. Shukrani sana.
Nashukuru kaka Mohamed kwa mchango wako mzuri kabisa. Nimeona pia kaka Alois amenyosha mkono pia. Alois, karibu. Lakini pia kama mtu akiwa anatamani kuongea tunyoshe mikono, mimi nitaona, nitapangilia orodha kwamba akitoka fulani anafuata fulani. Mikono sio lazima mtu labda akiwa mnahisi anakaribia kumaliza. Karibu kaka Alois.
Asante sana moderator. Nipende kumpongeza sana mzungumzaji aliyepita, ametupitisha vizuri kwelikweli. Mi kwa upande wangu ningependa kutoa mchango wangu kwa namna hii. Mada yetu inasema umuhimu wa elimu ya fedha kwa vijana. So kabla tujaweza kufahamu umuhimu wa elimu ya fedha, ni vyema kuweza kuelewa angalau kidogo kwamba elimu ya fedha ni kitu gani. Na wenzetu Kiingereza wanaita financial literacy, kitu kama hicho kama sikosei, nafikiri. Elimu ya fedha kwa upande wangu mimi ni simply niki define ni kwamba kuwa na uwezo, yani ni uwezo wa kuelewa na kutumia ipasavyo ujuzi mbalimbali wa kifedha, ambapo ujuzi huo unaweza ukawa ni kama usimamizi wa fedha binafsi, upangaji wa bajeti pamoja na uwekezaji. Mambo matatu, kwamba uwe na usimamizi binafsi wa fedha, upangilie bajeti baada ya kupata hizo fedha ama kabla hujapata hizo fedha, lakini pia katika masuala ya uwekezaji. Kwa uelewa wangu mdogo naweza nikasema elimu ya fedha ni kitu kama hicho hapo ama kinafanana hicho hapo. Kwa hiyo mimi ninapokuwa na uelewa wa mambo hayo hapo, naweza nikasema angalau na elimu au na ujuzi wa masuala ya fedha. Na nikizungumzia sasa, maana sasa mimi ninavyoelewa kuna component mbalimbali ambazo zinahusiana na fedha. Maana nikizungumzia fedha ama ujuzi wa masuala ya kifedha nazungumzia issue kama ya budget. Ametupitisha hapo Mende, ni Mende nafikiri. Amezungumzia budget, namna gani ambavyo tunafundishwa ku keep budget tangu tunavyokuwa wadogo ndani ya familia zetu. Lakini budget kwa mtu yoyote ambaye anaingiza kipato ndiyo entity ama component ambayo ina dictate ama ina determine direction ya kipato chako. Kwa hiyo unapokuwa una budget vizuri, kile kitu ambacho kabla hujakipata ama tayari umekipata ndicho ambacho kina determine namna gani utaweza kugrow na kuwa na better well-being katika siku zijazo. Kwa hiyo budget ni mojawapo kati ya component ya kuwa na ya ambayo ina determine kwamba wewe una elimu ya fedha au la. Lakini pia kitu kingine ni masuala ya saving. Masuala ya saving ni mojawapo kati ya component ya elimu ya fedha. Maana saving ndio ni kiasi ambacho tunakiweka kwa ajili ya matumizi ya siku zijazo ama emergency. Na hapa kwenye saving nakumbuka niliwahi kusoma mahali kwamba ni Namna ambavyo yani kama ni utaratibu mdogo ambao upo pale kwa watu ambao wanaingiza vipato fulani. Kwa mfano kama sisi ni waajiriwa hapa hivi, 100% ya mshahara wako kuna namna ambavyo unakuwa divided ama unakuwa katika portion. Kwa mfano labda 20% kwa ajili ya saving, 30% kwa ajili ya needs, 20% kwa ajili ya wants na vitu kama hivyo. Hii nayo ni kipengele ambacho ni muhimu tunapokuwa na elimu ama na ujuzi wa kufahamu kiasi gani tuweze kusave, kipi ambacho kwa ajili ya matumizi. Ni sehemu mojawapo ambapo tunasema pengine unaweza ukasema pengine una ujuzi katika masuala ya finance. Lakini issue nyingine ni masuala ya investment, namna gani ambavyo una invest katika issue kama kwenye masuala labda ya stocks, mambo ya bonds, mambo ya mutual funds, mambo ya real estate. Kwa hiyo unapokuwa na elimu ya vitu kama hivyo hapo vinakusaidia uweze kujua ni wapi ambapo wewe utaweza kuelekeza angalau your tokens. Lakini kuna masuala kama ya debt management, kama sisi tumekuwa tumeingia kwenye masuala ya mikopo katika mara ya kwanza kabisa kwenye maisha yetu. Nafikiri wengi wetu tumekuja kukumbana na mkopo mkubwa ule wa Sugeko, wa Sugeko kupitia benki ya Equity. Sidhani kama kuna mmoja wetu ambaye aliwahi kuwa na mkopo mkubwa kabla hapo, sifikiri kitu kama hicho. Lakini just imagine tumekuja kukumbana na mkopo mkubwa kama ule pale ambao tulikuja kusumbuliwa mbeleni, namna ya marejesho, namna ya interest calculation na mambo mengine mengi sana. Nafikiri ni kipindi ambapo tulijiona kwamba namna gani tulivyokuwa shallow katika masuala ya elimu ya fedha, lakini tuna msingi mdogo tu wa shule za sekondari, tumeweza kusoma masomo kama ya bookkeeping, commerce, lakini sidhani kama yalikuwa na utoshelevu wowote wa kutufanya kuweza kuelewa masuala ya kifedha. Kwa hiyo unaweza kuona tunahitaji kweli elimu ya fedha katika masuala ya management ya debt. Lakini kuna issue kama mambo ya retirement planning, tuna wazazi wetu au sisi wenyewe tunaelewa sisi ni wafanyakazi, wadau wanaulizia masuala ya pension hapa, watu wanakaribia kwenda nyumbani kwao, tunaulizia bwana, vipi ulichukua pension yako ama pension ilikuwaje? Kwa ni muhimu watu kuweza kuwa na elimu ya masuala kama hayo kabla hata hawaja attain kipindi kile cha kuretire. Lakini kuna masuala ya insurance, utanunua gari lako, utanunua nyumba, utanunua asset yoyote ama liability yoyote, unahitaji kuwa na insurance. Kwa lazima uweze kuwa na elimu hiyo kabla ya kujua umuhimu wake. Kuna masuala ya taxation. Tumekuja Denmark, ni nchi ambayo inalipa tax kwa mtu yoyote ambaye anafanya kazi. Tanzania unaweza kufanya kazi lakini usilipe kodi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuelewa taxes na how tax ina work na namna gani zina affect income zetu na investments. Masuala ya tax deduction, tumeona juzi kati tumeletewa slip zile za annual statement zile, namna deduction, mambo kama hayo. Kwa hiyo elimu hatuna sisi, hatuna basically. Sidhani kama mmoja wetu anakuwa anaelewa masuala kama hayo ya tax deduction, sio taxes sio nini, na masuala ya annual returns. Ni elimu ambayo tunataka tuwe nayo. Lakini jambo la mwisho ni issue ya credit scores pamoja na reports. Hii ni knowledge ambayo inakusaidia wewe kuweza kujua financial impact, yani kuweza kujua ama kuelewa calculation ya credit mbalimbali katika taasisi za kifedha, lakini pia kuweza kuelewa impact ya financial opportunities katika no, how hizo credit scores zina affect your financial opportunity na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ni muhimu kwanza kuweza kuelewa kuangalia kwa ufupi elimu yenyewe ni nini sasa, ni vitu gani hivyo ambavyo ukiwa navyo tunasema ni elimu ya finance. Then tukipiga hatua moja sasa ya mbele, tunakuja kuona umuhimu wake sasa, umuhimu wa mimi kujua taxation, calculation ama zinavyopangiliwa, mambo ya insurance, mambo ya retirement planning na mambo kama hayo. Kwa hiyo nikijua itakuwa ni very easy kwangu mimi kuweza kuembrace na muda wote kuweza kuwajibika kuhakikisha kwamba una stay in line na hiyo mambo. So lakini kitu kingine ambacho ningependa kuchangia, no, next time nikipata nafasi nitachangia, lakini sasa hivi nipende kuacha kaswali kamoja kwamba Ni wakati gani basi ambao po vijana kama sisi ama kwenye maisha ya mwanadamu, ni wakati gani huo ambao anapaswa sasa kupewa elimu ya fedha? Ni wakati gani huo sahihi ambapo tunapaswa kuwa na elimu ya fedha? Ni swali ambalo ningeweza kuchombeza kidogo hapo kwa wachangiaji wangu wenzangu, wachangiaji wengine wanaokuja mbeleni waweze kutusaidia katika engo hiyo hapo. Lakini so far so good. Moderator, nipende kurejesha maiki kwako, nitakuja kuchangia.
Naam, asante kaka Alois kwa mchango wako, mzuri pia kama Mohamed Manzi. Elia Tugara, nimeona umefungua mic. Tugara?
Sorry, ni bahati mbaya kaka, sorry.
Ah, sawa sawa. Naam, na mimi pia naweza kusema pia labda nijaribu kuchangia, na pia samahani kidogo na mafua, ila nipende na mimi kutoa mchango wangu kwamba umuhimu wa elimu ya fedha, umuhimu wa elimu ya fedha kwa vijana. Kama alivyosema Mohamed Manzi, kama alivyochangia pia Alois kwamba elimu ya fedha ni ule ujuzi wa namna gani ya kufanya matumizi mazuri ya pesa pamoja na kufanya maamuzi bora hayo ya kifedha, na mwisho wa siku mtu apate kuishi maisha mazuri ambayo hatakuwa tegemezi kwa watu wengine, aidha ni wazazi, aidha ni marafiki, aidha ni watoto wake anapokuja kuzeeka. Na mataifa ya dunia ya kwanza kama huku tulipo, au mifano ambayo mimi ninayo ni Marekani na Canada, sababu nilijaribu pia kuangalia angalia. Marekani na Canada wana mwezi kabisa wanaazimisha, unaitwa Financial Literacy Month, ambao ni mwezi wa watu kupewa elimu ya fedha, kwa sababu kuna tafiti zimefanywa. Mfano kuna mmoja iliyofanywa na World Economic Forum, wanasema kwamba, na hiyo tafiti imefanywa kwa kuchukua sample dunia nzima, nchi mbalimbali, na wakaja kubaini kwamba mtu mmoja kati ya watatu ndo ana elimu ya fedha. Lakini hapa kwa hapa tu hivi tunavyoangalia tunaweza tukahisi labda tuna elimu ya fedha, lakini hiyo takwimu mimi naona kama ina mushkeli kidogo, sijajua wameitem kama ni global study, ila ukiangalia kiuhalisia sidhani kama kwetu ina apply sana. Na maamuzi ya kifedha ni kitu ambacho hatuwezi kukiepuka kwenye maisha yetu, na kundi la vijana ndio tupo katika hatari kubwa ya kufanya maamuzi ambayo yana athari hasi kwenye maisha yetu. Ndio maana hata mada pia inasema kwamba ni umuhimu wa elimu ya fedha kwa vijana, kwa sababu sisi ndo wazazi wa kesho, sisi ndo viongozi wa kesho, na maamuzi ambayo tutakuwa tunayafanya ya kifedha yataenda kutuathiri sisi wenyewe, familia zetu na jamii ambayo inatuzunguka kwa ujumla. Pia nikirejea pia mchango wa kaka Alois kwamba elimu hii inajumuisha swala la kujipatia kipato, kwamba ni vyanzo gani vinaweza kumpatia mtu kipato. Pia ishu kama kupanga bajeti, kukopa, kulipa madeni, kuweka akiba, kuwekeza, kujilinda kifedha, na ujumla tunasema ni kusimamia fedha zako. Sasa kama tayari tumesha establish hiki kitu hatuwezi kukiepuka, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine lazima tu kitakuwa na umuhimu kwenye maisha yetu. Mimi binafsi nilikuwa napenda kuongelea kuhusu swala la kipato kwenye hizi engo tofauti tofauti, kwamba kuna kipato, kuna bajeti, kuna kukopa, kulipa deni, kuakiba, kuwekeza. Lakini mimi nilikuwa nataka kuongelea hili swala la kipato. Kama sisi hapa hivi umetolea mfano kwamba sisi tumeajiriwa na kuna kiwango cha mshahara ambao tunapata, Lakini hizi ajira zinaenda kutokana na makubaliano ya mikataba kwamba baada ya muda fulani utamaliza kufanya kazi, na kuna wenzetu tayari wameshamaliza, ila kinachofuatia baada ya hapo sasa, baada ya kuajiriwa, ni utashi wa mtu na elimu ya fedha ambayo anayo au ameamua kuimarisha na kuifanyia kazi. Kwenye kipato nasema ni pesa ambayo inaingia mfukoni kwako. Na aina za mapato, kuna aina 7 za mapato nilijaribu kuangalia. Kuna aina 7 za mapato. Kuna mapato ya mshahara ambayo yanapatikana kama hivi labda mwisho wa mwezi, au yanaweza yakawa yanapatikana kwa kufanya kazi kwa saa, labda ile hourly wage. Lakini ukiacha mapato ya mshahara, kuna mapato ya faida au kipato cha faida. Hiki ni pale ambapo unauza bidhaa au huduma kwa bei ya juu tofauti na uliotumia kutengeneza ile bidhaa au huduma. Ndio hapa wanaingia wajasiriamali na wafanyabiashara. Lakini pia kuna mapato ya riba, kwamba unaweza ukamkopesha mtu hela yako, alafu wakati wa kukurudishia unakuwa umemwekea riba, kwamba nimekukopesha 100,000 utanirudishia labda na riba 10% ambayo itakuwa 110,000. Hayo ni mapato ya riba. Kuna mapato ya gawio. Gawio ni pale ambapo unakuwa labda unamiliki hisa za kampuni fulani, alafu ile kampuni kutokana na faida ambayo inatengeneza, basi kuna kiwango ambacho wewe unakipata. Lakini pia kuna mapato ya kodi. Mapato ya kodi yanapatikana unapokodisha, aidha ni nyumba ya makazi, unaweza ukakodisha gari, unaweza ukakodisha chombo chochote cha usafiri, unaweza ukakodisha vifaa. Lakini pia kuna mapato ya faida ya mtaji, kwamba unawezekana ukanunua kitu, yani tunaashumu kwamba umewekeza mtaji, ukanunua kitu, lakini kile kitu kikapanda thamani, ukaja ukakiuza kwa bei ya juu. Maana yake umepata ile faida ambayo ulikuwa umeiweka kwenye mtaji wako. Na pia kuna mapato ya mrabaha ambapo unakuwa unauza mali zisizohamishika sana sana, ambazo zinakuwa na akili yako tuseme, yani umewekeza kwa mfano labda kazi ya sanaa au ni muziki, ni kitu ambacho unakuwa unakiuza, unakuwa umewekeza. Nadhani huo mfano unajitosheleza. Labda hizi zinaitwa royalties. Kama umetengeneza labda mziki na unataka ule mziki utumike kwenye movie fulani, wakiukodisha maanake utapata mapato. Na kwa kuwa pesa ni kitu ambacho kipo limited, au kama hivyo tulivyosema labda mshahara, kuna siku kazi itaisha, tunaweza tukakubaliana kwamba ili kuimarisha misuli yetu ya utajiri au misuli yetu ya kipato, basi ni muhimu zaidi kuwa na kipato au chanzo cha mapato zaidi ya kimoja, kwamba unaweza ukawa na mshahara, ukawa na unafanya biashara, unapata kipato cha faida, au pia umewekeza kwenye hisa labda za kampuni, unapata kipato cha gawio la zile hisa, japo na hisa zenyewe pia unaweza ukaziuza pia ukapata kipato kama thamani yake imepanda. Kwa hiyo wote tunaweza tukakubaliana kwamba kuwa na nini chanzo cha mapato zaidi ya kimoja ndio jambo zuri zaidi, kwa sababu utakuwa unazidi kujiweka katika safe side, na mwisho wa siku uje kupata ule uhuru wa kifedha ambao wengi tunautamani. Lakini iko kitu sio rahisi, ni kitu ambacho kinahitaji kuwa na ile foresight ya kuona mbele kwamba nataka ni plani, nitatoka hapa labda naanza kufanya kazi. Kuna watu wameacha kazi wakadhani labda watatoboa kwenye biashara, biashara ikabuma. Kuna wengine labda huku wanafanya kazi wanachanganya na biashara, kupima upepo, kuangalia, na aidha wanaweza pia wakafanikiwa au wasifanikiwe, ambapo hapa inategemea sasa ni mtu kujifunza ujuzi na fani nyingine mbalimbali ambazo zitamwezesha yeye kuongeza kipato chake. Kwa hiyo kwenye upande wa kipato mimi naona niweke nukta hapo baada ya kuelezea hizo aina 7 za mapato, lakini pia nitarudi tena kuchangia kama kuna mtu anahitaji kuzungumza. Sijaona mkono, ila.
Pia ndo nafasi pia ya kunyoosha mkono.
Niliuliza swali hapo moderator kwamba ni wakati gani huo mahususi ambapo tunapaswa kuwa na elimu hii ya fedha. Je, ni wakati tukiwa ngazi ile ya shule, kwa mfano tulivyokuwa O level vile tulivyoanza kusoma masomo kama bookkeeping, commerce, ile basic education ya finance, ama ni wakati upi mahususi mwingine, labda ni kabla hujapata ajira, ama ni wakati ambapo umepata ajira, ama wakati ambapo unaanza kujihusisha na miradi yako binafsi na mishe zako binafsi? Ni wakati gani huo pengine ambao ni mahususi?
Shukrani kaka. Naona Raymond amenyoosha mkono. Karibu Raymond.
Sawa, mimi nashukuru nilikuwa napenda kidogo nijibu swali la Alois hapo aliouliza kwa ufahamu wangu. Mimi nilikuwa naona wakati sahihi wa kujua kuhusu fedha, mimi naamini kwa tunapokuwa tupo shule. Kwa mfano kwa sisi hapa tungeanzia tu somo la fedha shule ya msingi. Mimi naamini tungekuwa tunakuwa nalo kwa sababu ndo pale ndo ubongo na wenyewe unakuwa. Kwa hiyo tungekuwa tupo kwenye mfumo moja kwa moja. Mfano mimi hapa mwezi wa 7 mtoto wa meneja hapa alikuwa na birthday. Tukawa tumeenda shuleni kwao, waga na mtindo wa kusherehekea birthday shuleni na nyumbani. Nilipofika kwenye hiyo shule, wale watoto kuna bidhaa walikuwa wamepanga wananunua na nini. Lakini zile hela wanazotumia zile krona, wanatumia krona ambazo zipo zimeprintiwa. Yaani zile krona ni fake ambazo zipo tu shuleni. Kwa kuna kiwango ambacho wazazi wanalipa, kwa kuna bidhaa zinanunuliwa, alafu wale watoto wanakuwa wamegaiwa zile equal amount of money ambayo ni krona zipo fake. Zimeruhusiwa kutumika kwenye shule kuwafundishia watoto elimu ya kifedha. Kwa hiyo wale watoto wanagawanywa zile bidhaa iko, alafu wanagawanywa zile hela iko. Kwa hiyo sasa kila Ijumaa wale watoto wanakuwa wanatoa bidhaa zao, wanakuwa wanauziana wao kwa wao na mwingine ananunua, alafu mwisho wa mwezi, kwa sababu wale watoto anakuwa anaandika alichokiuza na alichokiingiza na alichokitoa, kuna sehemu ambao wanajaza actually, kwa sababu zile bidhaa zinajulikana. Kwa mwisho wa mwezi anaonekana mtoto yupi ambao ana kiasi kikubwa cha fedha na ametunza vipi hiyo fedha, ndo anakuwa ni mtoto ambaye kaongoza pale, wanampigia makofi, anakatiwa keki. Kwao ni wenyewe wanaita kama ndo tajiri wa kwanza kwenye shule kwa huo mwezi, ndo kaongoza. Kwa nini? Kwa mapato makubwa, kwenye mauzo makubwa. Kwa sasa nikaanza kujiuliza, hawa watoto hadi wakija kufikia kwenye umri kama kwetu, fedha sana kwa naijua nje ndani. Lakini kwao nikawa natamani nikasema, kumbe hata kwenye nchi yetu kwenye mfumo wa elimu ingekuwa kwenye somo la fedha limewekwa kuanzia shule ya msingi, lipo special kama tunavyosemaga Ijumaa ni siku ya michezo. Basi na sisi kwenye shule zetu ingekuwa tumeprint hela fake ambazo zinatumika tu kwa mashuleni hivyo. Kwa hiyo naamini hadi sasa hivi ambao tumekuja huku Denmark tumepata kama msingi cha mitaji, basi kumbe hata ingekuwa tuumizi sana kichwa kuhusu hela zetu nazifanya nini, tunaenda kuzitumia vipi. Kwa hiyo nilikuwa napenda kujibu hilo swali kwa ufupi na uelewa kama huu hapo.
Okay, mi nafikiri pia moderator kwamba kwa majibu ya Raymond basi atakuwa mimi naweza yachukulia kwamba pia yatakuwa yamejibu kwa kiwango fulani maswali ambayo yapo katika mjadala kule ambao uliyaposti, yani maeneo muhimu ya maswali ya kuchechemua mjadala. Swali la kwanza ambalo ulikuwa umeliuliza juu ya mifumo yetu ya elimu, sasa na mimi nikachombeza na wakati gani. Kwa hiyo unaona kwamba mi nafikiri kwa wakati kwenye mifumo yetu ya elimu swala hilo nalitambua ni wakati gani mwanafunzi au mtoto anapaswa kuanzishiwa elimu hiyo ya kifedha, kama nilivyogusia masomo mbalimbali ya bookkeeping na commerce. Tatizo ni kwamba tu yanakuwa katika, yani yanakuwa hayaendi mbali sana, inakuwa tu ni basic ambayo tunashindwa muda mwingine kuweza kurelate na mazingira yetu, inakuwa tu ni academic more kuliko ni kuwa ile Kupata zile skills. Lakini pia swala la pili ambapo mabadiliko gani ambayo yanahitajika katika mitaala yetu, kama hapo Raymond amegusia kitu kingine hapo. Na pia mi ningewaza kwamba tunahitaji sasa iwe more practical, ingawa mi naweza nikatoa tu small testimony kwamba mimi nimesoma diploma, wanafunzi wamekuwa wakipewa elimu ya entrepreneurship na kuwezeshwa kupewa kama kuna fedha ambazo wanakuwa wanapewa kwa ajili ya kuanzisha kamradi yako, lakini unakuta ni kwa baadhi tu ya kozi fulani fulani, sio kwa taaluma ambayo yani sijui niwekeje hivyo, lakini haijafikia bado, haijawa na effect kwa jumuiya kubwa ya vijana. Nadhani ndio changamoto ndogo tu katika mifumo yetu hiyo. Kwa hiyo pengine hapa kama tukiwa na nafasi hata ya kushauri kwa viongozi wetu, wanaweza wakatusaidia waka stretch a little more kwa kufikia scope kubwa ya vijana. Nashukuru sana kiongozi. Asante sana moderator. Naona kidogo wadau wanapangilia hoja kwenye fikra zao ya watakapoanza kuja, nafikiri watakuja na vitu vizito sana. Ngoja niendelee kutoatoa baadhi ya vitu. Mimi niangazie kwa wakati huu labda ni maeneo gani hayo sasa ambapo tunaweza tukapata elimu hizo za fedha. Maeneo yapi hayo? Ni wapi ambapo mtu anaweza akapata elimu ya fedha? Sehemu ya kwanza kabisa tumeona katika ngazi ya familia, amesema Manzi vizuri hapo, familia zetu vile, na hata Raymond amegusia hapo kwamba ni Raymond au ni Manzi kwamba ni Manzi kwamba alivyoenda shopping mtoto anataka sijui kitu fulani, mzazi wake anamwambia bana, acha hiyo, hiyo ni expensive sana. Kabla hata hajafika shuleni kwenda nje, tayari ndani ya familia anapata elimu ya fedha, namna ya kufanya kuwa na discipline katika matumizi ama katika kuweza kufanya chochote ambacho kinahusiana na mambo ya fedha. Kwa hiyo eneo la kwanza ni nyumbani, kwenye mazingira yetu ya nyumbani. Lakini sehemu ya pili sasa unapotoka kwenda sasa shuleni, katika mashuleni tunafundishwa kama nilivyozungumzia hapo, hata katika mikusanyiko mbalimbali ya vyama mbalimbali ambavyo tuko navyo, pia huko tunapata elimu mbalimbali katika engo tofauti tofauti za masuala ya kifedha. Lakini sehemu moja ambayo mimi ninaipenda zaidi ni katika platform ama forums ama niseme katika vitu kama hivyo, ambapo kule tunakutana na semina mbalimbali, ambapo tunakutana pia na watu ambao ni wenye weledi, ni professional kabisa, wataalam katika issue ya masuala ya kifedha. Kwa mfano, nimekuwa nikifuatilia mtandaoni platform mbalimbali ama semina mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kifedha. Kwa mfano yuko jamaa mmoja anaitwa somebody Eliamini, Eliamini Busara. Ya,
Emiliana Busara, Emiliano Busara.
Emiliana Busara. Ya, huyu jamaa ana vitu sana. Jamaa ana vitu mno, ana CPA ya biashara. Unajua nikisema CPA mnaelewa. Ya, ni amebobea sana masuala ya biashara, na CPA, ana CBA.
Yuko vizuri sana, anamwaga nondo nyingi sana. Na yuko jamaa mwingine pia anamfuatilia Instagram anaitwa EK Munyagi. Ni watu ambao wana elimu kubwa sana ya masuala ya finance. Kwa hiyo ukiangalia katika semina ambazo unakuwa unaziandama katika social media, vile ambavyo wanajiengage kutoa elimu, unaweza kuona namna gani ambavyo masuala hayo unapokuwa mtu unasikiliza kwa makini na kufuatilia, yanakuwa na effect kubwa sana katika masuala yako ya kifedha. Kwa hiyo mimi maeneo kama hayo machache tu, nyumbani, shuleni, lakini sehemu kubwa sana ambayo sisi sasa hivi tunapaswa kufocus ni kwenye semina. Semina, hawa jamaa wana semina moja ambayo wanaifanya kesho kutwa tarehe 8. Nilitamani sana niwe Bongo niweze kushiriki, lakini pia nilitamani kushiriki online, lakini naona siku hiyo nitakuwa niko busy sana. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ambayo kama sisi vijana ambapo sasa hivi tuko tuna kipato, tunapaswa kujiengage sana hapo kuweza kuchota maarifa hayo kutoka kwa hao watu ambao ni manguli, wana elimu kubwa ya finance. Maana we still tuko very young, kwa hiyo tunahitaji kuwa na kidogo na discipline na masuala ya finance ili tuweze ku strive kwa muda mrefu. Asante moderator kwa nafasi.
Yeah, asante sana moderator. Sasa sihami mada, lakini nahitaji kuchangia juu ya yani current situation ambayo ipo kiuhalisia. Mimi naamini kwamba pesa ni kitu ambacho ni practical thing, yani ni kitu ambacho yani mimi kwanza huwa naamini ili unifundishe kuhusu pesa, kwanza natakiwa nizione pesa kwako, yani I need to see it practically. Sasa changamoto iliyopo kwenye mifumo yetu ya elimu ni kwamba watu wanaofundisha kuhusu pesa kiuhalisia hawana pesa. Yani they have money but this money they have this is not, yani sio pesa ambayo inaonekana, sio pesa ambayo ina nanilii, sio pesa ambayo inaonekana kwamba we expect kwamba kama kweli tunataka tutoe elimu nzuri ya pesa, basi tuone wale wenye pesa waje watupe elimu ya pesa. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba wale wenye pesa hawataki kutoa elimu ya pesa. Kwa yani hilo ni tatizo na ni tatizo kubwa sana, kwa sababu semina, ndugu zangu wa Tanzania, watu siku hizi sana wanahudhuria semina, yani hizo motivation speakers sijui nini, watu wanahudhuria sana years and years, but change I don't see them, kwa sababu pesa inafundishwa na watu ambao hawana pesa kiuhalisia, and these people with money wao ukiwaambia kwamba nielezee namna gani umepata pesa yako. Nimefuatilia tu interviews baadhi za watu, let's say Mohamed Dewji, kuna wakati mmoja alikuwa anaelezea historia yake, lakini kuna mahali akifika ana jump, yani mtu hawezi kukupa from A B C mpaka Z kwamba how I got money. Yani kuna hatua akifika anairuka, afu unamkuta tayari ndo kashakuwa bilionia. Sasa hiyo ni kitu inachanganya sana, inachanganya sana. Tuna watu wengi sana kwenye mitandao huku wanasema wana hela, wana hela, wana hela, wana hela na wanaonyesha, lakini how do they get that money? They don't show. Kwa hii inanipa wakati mgumu sana hasa mimi kuamini mtu anayenifundisha juu ya masuala ya nini, ya pesa. Kwa changamoto iliyopo, kwanza hakuna uwazi kwenye masuala ya pesa. Hata ndani ya serikali tu masuala ya pesa hayana uwazi. Kwa inakuwa ni changamoto kubwa sana. Umeona? Hizi nchi za wenzetu utakuta kwamba mishahara ya viongozi iko wazi, lakini nchini kwetu mishahara haiko wazi. Umeona? Na kuna watu ambao wana pesa nyingi sana mpaka unakuja kujiuliza, yani how do these people get money? Kwa sababu Kuna mishahara ya watu ambayo inajulikana kwamba mtu fulani mshahara wake uko hivi, lakini after some days and how do they get money huwezi kueleza. Kwa money ni kwanza tujue kwamba ni kitu ambacho kiko practical, na kupata ile real education of money it's very hard, kwa sababu wale watu wenye pesa hawataki kutoa hiyo elimu ya namna gani wanapata pesa. Mtu mmoja ambaye kidogo aliweza kuelezea japo na yeye hakwenda in detail sana ni huyu jamaa huyu wa Manyara huyu aliojuaga na miradi hayo, akaelezea kidogo namna gani mpaka akafungua kiwanda cha vinywaji, lakini kuna maeneo ambayo yani hawezi kugusa kabisa. Kwa hilo ni tatizo. Kwa tunapoangalia swala la pesa pia tuliangalie hilo swala. Semi na watu wanahudhuria na vitu vingi kama hivyo. Alafu kuna swala la budget, uwekezaji madini nimeona hapo. Mimi nina concept moja kwamba yani the more ukitaka kupata pesa kubwa lazima ukubali kuwa na matumizi makubwa. Yani the more matumizi yako yanaongezeka ndo the more utaendelea kupata pesa. Lakini the more unapunguza matumizi yako ndo the more pesa inafanyaje? Pesa inapungua. Yani demand ya pesa ikiongezeka basi na wewe uingizaji wa pesa unaongezeka. Lakini demand yako ya pesa inavyopungua ndo the more na wewe utakavyoendelea kufanyaje kupunguza. Sasa ngoja nielezee kidogo. Yani ukiwa una demand, let's say I'm giving my ideas, yani demand yako ikiwa ni 100K per week, kwamba I need 100K per week, so obviously ita trigger mind yako kwamba by any means I need to have 100K per week. Sasa no matter kwamba utaiba hiyo pesa, no matter kwamba hiyo pesa sijui utaloga, sijui utafanya nini, but if your mind is telling you that now your demand is 100K per week, you will go for it. And if your demand is 50,000K per week, then you will not expect kwamba utaingiza 100K per week. Kwa hiyo nayo ni concept ambayo mimi kwenye maisha yangu nina. Kwa watu wengi sana, nimeona watu wengi sana, people don't spend money wakizania kwamba saving ndo kuwa matajiri. Lakini ngoja nikwambie, matajiri ni wale watu wanao spend money. People who spend money are the ones who are rich, and those who don't spend, they are the ones who are in the middle class. Naomba niachie mjadala wangu hapo kwa sasa hivi. Karibu sana moderator.
Mwache kwanza Mheshimiwa Kaloli achangie, mimi nitakuja baadaye.
Aisee, nashukuru sana. Kiufupi na wachangiaji waliopita wamechangia vizuri, na mimi pia nilikuwa nataka niongezee hapo kidogo kwenye masuala mazima ya elimu ya fedha, lakini kwa mimi, kwa kadri nilivyokuwa nafuatilia michango ya watu iliyopita, lakini pia kuangalia na ile chimbuko ambako mimi nimekuwa nikipitia katika maisha ya kawaida tu, ni kwamba kiufupi kwa Watanzania elimu ya fedha imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwanza hakuna mfumo ambao unaoelezea vizuri, yaani hata ukiangalia kwenye ngazi ya serikali kwamba hawajatengeneza mazingira mazuri ya kuwaelimisha wananchi kuhusiana na masuala mazima ya kifedha. Kwa mfano mzuri tu tukiangalia tu hata kwenye ngazi ya chuo, tuachie hata hizo ngazi zingine, labda shule ya msingi, sekondari, tuangalie tu kwenye ngazi ya chuo, kwa sababu ukiangalia tangu kwenye ngazi ya shule ya msingi, shule ya sekondari, waga kuna fedha serikali inatoa, lakini ile fedha mwanafunzi haimfikii moja kwa moja. Lakini ukiangalia kwenye upande wa ngazi ya chuo kwamba fedha inayotolewa na serikali inamfikia yule muhusika moja kwa moja, lakini unakuja kuangalia kwamba mbona kwenye hii ngazi ya chuo hawatoi hizi elimu za fedha, na wanafahamu kabisa kwamba watu wengi wanapofika kwenye ngazi ya elimu ya chuo kikuu wanachanganyikiwa sana. Kwa mfano tunapofikia ile hali kwamba tumepata mikopo, mtu amepata mkopo amewekewa labda 700,000 au 600,000 au 500,000 kwa wakati mmoja. Unakuta mwingine tangu aanze shule hajawahi kuishika au kuiona 500,000 au 700,000. Anafika chuo kikuu kwa mara ya kwanza kwenye akaunti yake anawekewa shilingi 700,000. Unaona? Lakini unaangalia kabisa ngazi ya chuo hawatoi, na wanaona kabisa kuna effect nyingi sana. Kuna baadhi wa walimu wanafahamu kabisa kwamba kuna wanafunzi wakipewa tu mkopo unakuta wahudhurii shuleni, hata upande wao wa darasani unakuwa unalegalega hadi fedha itumie ifikie kiwango fulani ambacho yeye anakimudu, ndipo anaanza sasa kuonekana labda kwenye vipindi na hivyo. Kwa hiyo mimi mchango wangu ni kwamba tumekosa hii elimu ya fedha hata kwenye upande tu wa ngazi ya chuo kikuu tumekosa hiyo elimu. Lakini kama kuna mchangiaji mmoja aliyekwisha kupita hapa aliyechangia kwamba elimu ya fedha ni vizuri zaidi ikaanzia katika ngazi ya familia, nyumbani. Yaani mtoto anapopata elimu ya fedha kutokea nyumbani, hii inakuwa ina mchango kiasi kikubwa sana. Lakini sasa changamoto kubwa unakuta kwamba hata wazazi wetu, si naweza nikasema kwamba wana njia ambazo ni za kizamani au tusemeje, kwa sababu kwa mfano hata nikisema nichukulie mimi kwa malezi ambayo nimekwisha kupitia, kwamba unakuta kwamba sawa, umepitia nyumbani, labda kuna vibiashara unakuwa unavifanya, mnauza kitu fulani, mnapata fedha, lakini sasa baada ya kupata ile fedha matumizi yanakuwa ni nini? Yaani haupewi ile elimu husika kwamba sasa mwanangu, tumeshapata fedha hii, tunabidi matumizi yatumike, hii fedha tuitumie hivi, tuitumie hivi, tuitumie hivi. Hiyo inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo kwa mfano kama sisi sasa, kwa sisi ambao sasa tumepata hii neema ya kupata, kwa mfano tumepata sisi neema ya kujumuika katika mjadala kama huu, ni vizuri zaidi hata tunapokuwa na familia zetu, unapokuwa na watoto au unapokuwa na ndugu, yani kumuelimisha kwamba fedha ni ipoje, fedha inatakiwa itunzweje. Maana fedha unaweza ukaipata, lakini namna ya kuitunza au kuiendeleza fedha ilete fedha nyingine inakuwa ni changamoto kubwa. Mchangiaji mmoja hapa nadhani ni Alois si amegusia kwamba katika elimu ya fedha mojawapo ya kitu ambacho natakiwa mtu azingatie ni bajeti. Mtu asipokuwa na bajeti, ina maana kwamba hata matumizi ya fedha yake haitoeleweka. Unaona? Na kuna mtu mmoja nishawahi kumsikia kwamba anasema kwamba kama mtu anashindwa kuwa na bajeti, ina maana kwamba atatumia fedha zaidi ya kile ambacho alichokuwa nacho. Mwisho wa siku huyo mtu anaishia kuwa maskini. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba mtu kuwa tajiri sio kwamba unalipwa shilingi ngapi, ila unabakiza kiasi gani kwa kile ulichokizalisha. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda nichangie katika engo hiyo. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Mtu aendelee basi mwenye hoja.
Raymond,
Okay.
ya Raymond alikuwa anafuata, ungeendelea Raymond.
Okay, nashukuru. Na mimi hapa pia nitaka niongezee hapa kwa Dr. Roni. Dr. Roni, mimi nilikuwa nakushauri kuwa kama unaweza, ukiwa na nafasi pia wasikilize tu watu wanaotoa elimu ya fedha. Sio lazima wawe na fedha nyingi, kwa sababu kwenye upande wa elimu ya fedha mtu yeye anakuwa sio lazima awe na fedha nyingi, lakini yule mtu anakuwa anahusisha pale, anachokihusisha zaidi ni maarifa, pia anahusisha ujuzi wake na uzoefu katika kusimamia fedha, kwenye kutumia fedha, kwenye kubajeti fedha. Kwa hiyo ukiwasikiliza utapata madini pia. Na ukiangalia hawa watu ambao maentrepreneur wakubwa au watu wenye fedha zaidi ambao tunahitaji, kama mfano utolea kina Mo au kina GCM, wale wana fedha, lakini inawezekana pia akawa hawana elimu ya kufundisha kwa ufanisi juu ya fedha, ila wenyewe wanaweza kupractice, ndio maana wapo pale. Kwa yale madini ambao wanatoa, mi naona tuwasikilize ambao naliona ile la kuchukua, ichukue, ambayo inaweza likakusaidia kwa hatua moja au nyingine. Sio lazima wawe na kiwango kikubwa cha fedha. Ilikuwa ni hivyo tu.
Okay. Tunaweza tukaendelea pia. Nimeona kuna watu ambao wameingia muda sio mrefu, kina nimeona Bwana Mtipa Abdultwalib, lakini pia tuna Ahadi Musa, tuna Anzurini Zuberi, tuna Kaburu, tuna Moses, tuna Said. So ningependa pia kama mna michango mngeweza unaweza ukanyosha mkono then utapata nafasi utaweza kutoa mchango wako, maana naona muda unakwenda kweli kweli. Fahadi na nadhani bado ipo kwenye simu eh? Okay. Nani Young Vet, unaweza ukaendelea, nimeona mkono wako. Ahad au Abtwali? Ni Abtwali alikuwa au Ahad?
Ni mimi hapo.
Alright, karibu.
Kwanza habari zenu jamani. Nimekuwa busy sana kwenye space zilizopita, meeting zilizopita kwa sababu da nikaba koo kwa sikupenda sikuweza kuhudhuria kabisa. Ila ninachotaka kuchangia kwenye hii mada ni kwamba yani kidogo naweza nikaungana na Bwana Alon kwamba unajua katika hii elimu ya fedha asilimia kubwa waliofanikiwa na waliokuwa na kipato hawataki kutupa mbinu gani hao wamesucceed mpaka wakafika pale. Yaani wengi ambao wanakuwa wanatoa wanakuwa na hiyo willing ni wale ambao kabisa unaona kabisa nao bado wana struggle na fikra za binadamu, na hasa Watanzania na Afrika wengi tunaweza kwamba tunapenda kumuona mtu ambaye anatupa ushauri ni mtu ambaye amesucceed katika lile jambo. Kwa mfano, yani huwezi ukanipa mimi ushauri labda wa ndoa wakati sija kuona wewe umeoa, au sijui unaweza ukanipa ushauri labda sijui matumizi ya fedha hivi na hivi, sijakuona umesucceed na wewe unakuona una struggle. Sasa lesson gani na learn kutoka kwako? Unanipa matumizi mazuri ya fedha, unanipa ndio ukiniangalia madini unaonipa ni ya kweli kwamba da pita hivi, ila why wewe mbona hujatumia hayo madini? Yaani sawa sawa inakuja pale kwamba ndio ile unaenda kwa mganga naomba utajiri, wakati mganga naye mwenyewe ni maskini. Kwa hiyo elimu ya fedha ni kama naungana pia na Mohamed Manzi kwamba ni kama tunaanzia basi tuanzie ni msingi mzuri ni ngazi ya familia. Ndio hizi meeting zinatusaidia, hizi mijadala ya online itatusaidia sawa, ila kwamba fikra zetu sasa zinabaki pale pale kwamba why unanipa madini? Ndio na madini. Yaani ukimwona mtu anatema cheche kweli, yani kwamba jamaa kweli financial ideas yuko fresh, ila why yeye yuko vile? Yaani kile ya why yeye yuko vile ndio kile kitu ambacho kinamrudisha mtu nyuma kwamba kina bwana sawa, ila yeye mbona yuko vile? Yeye mbona hajatake hii riski ikoje? Kwamba mwisho wa siku mtu kwamba wabongo sisi tunapenda kwamba yani sisi wabongo ndo tuko vile kwamba tunapenda mtu kuona, yani kwamba tuone kwanza ndo tuamini, yani tuone ndo tuamini, sio watu wa kutafiti kama watu wengine. Sisi tuone tuamini. Na ndio maana mtu unaweza kwamba bana, hii njia hii kuna simba, yani hii njia mwanangu ukipita kuna simba, ila mtu anakwambia mbona mimi napita kila siku hapa simba hamna. Umeona? Ila mpaka siku aone nyayo au aone amekosa kosa, anasema ai, kumbe kweli kuna simba hapa kati. Kwa hiyo sisi ndo tumeambiwa hivyo, sasa wabongo na jamii nyingi za Kiafrika kwamba hizi space ndio zitatusaidia, ila kwamba wengi sana katika vitu ambavyo vinaturudisha nyuma ni kwamba wengi waliofanikiwa hawatupi mbinu, yani wote ambao tunaona wako top huwakuti kwenye hizi space. Kwa nini? Yani shida ndio iko hapo. Elimu ya fedha ni muhimu sana kwa jamii, ila kwamba wengi waliofanikiwa waliotoboa hawatupi hizi mbinu kwamba bwana wewe tumekuona tangu mwanzo Alois, tumesoma na wewe, tumekuwa na wewe, ila umefika hapa bwana, sisi kwa nini umefikaje fikaje hapa? Hata ukamfuata huyo mtu ukamwelekeza, atakwambia mambo machache, ila hatakwambia yote, mengi sana atakuficha. Sasa sijajua kwamba tatizo nini, yani tutafute kwamba tatizo ni nini hapa, kwa sababu hata kama sisi wenye ambao tuko kwenye space na wengine ambao wapo na wengine ambao tupo hapa Denmark, sawa, kuna Mungu, kuna watu ishara Mungu atafanikiwa katika maisha, watakuwa tuna hela wenye pesa nyingi tu. Hilo unaweza ukajaribu wewe siku moja ukamfuata ukamuuliza bana, mfanikiwa nini? Mtu anaweza akakuuliza, anaweza kukwambia vitu ambavyo sawa, atakuelekeza kwamba nini nifanye mfanye, ila hata kuambia yote kwamba ndio tuna shida hapo kwamba waliofanikiwa hawapendi kuwanyanyua wenzao, kuonyesha kwamba njia sahihi ya wenzao waliofanikiwa ni ipi. Wengi ni sisi ambao tunapeana ushauri, ni wale ambao tuna struggle kwenye ground. Kwa hiyo mimi naomba nichangie hapo kwamba naungana na Bwana Manzi, pia kwa upande mwingine naungana na Bwana Alon kwamba wengi waliofanikiwa hawako willing kutoa mchango kwa watu ambao wasiofanikiwa. Wanatupa tu ushauri wa juu juu, wanapita hivi. Asanteni sana.
Alright. Fadi, sijui umesharejea? Okay, kwa baba, over to you.
Yeah, nashukuru lakini mimi nilikuwa nataka niongezee hapo kwa mchangiaji aliyopita kwenye masuala mazima haya hawa watu ambao tunaowasikiliza wanaotoa elimu za fedha. Kitu kingine ambacho hapo tunatakiwa tukifahamu ni kwamba siku zote hata sisi wenyewe hapa tu kwenye hali tu ya kawaida tunasema kwamba yani huwezi hata ukiwa leo mbele ya umati unazungumza jambo lako, labda unazungumza labda mafanikio yako kuanzia ulipoanzia labda hadi ulipofikia umefikaje fikaje. Kiujumla hauwezi ukatoa au ukaeleza kila kitu, yaani ukamweleza mtu ukamwelezea mtu kila kitu kwamba mimi bwana nilifanya hivi na hivi na hivi. Hauwezi ukaelezea kila kitu, unaona. Lakini pia kuna masuala mazima ya imani pia. Tunaweza tukaona kwa mfano wafanyabiashara wakubwa, kwa mfano kama huyo Mo Dewji, unaona ametoboaje kufikia kiwango hicho, lakini kuna masuala ya imani eza ya kimungu au hayo mengine, unaona. Kwa hiyo mtu hawezi akakuelezea A to Z, lakini anaweza kukuelezea kile ambacho tunaweza tukasema kwamba ni kitu ambacho kipo juu juu, unaona. Kama kuna mchangiaji mmoja hapa alisema kwamba kuna kijana ambaye alitokea huko ni maeneo ya Manyara nadhani, alikuwa anahojiwa na miradi hayo kwamba aliwezaje kufika pale. Huyu jamaa mimi namueni nilimsikiliza, alijaribu kuelezea struggle alizozifanya, alivyopita, lakini hawezi kukuelezea mambo ya imani. Na tunachofahamu ni kwamba chochote tunachokipambana nacho, aidha anaweza kukusaidia Mwenyezi Mungu au upande mwingine wa pili wa giza. Na mtu anapokuja kuzungumza hivyo vitu hawezi kuvizungumza hadharani, unaona. Ni wachache sana wanaoweza kukuambia bwana, nilifanya moja, mbili, tatu. Kwa hiyo hilo jambo lingine tunapozungumzia kwenye hayo masuala mazima labda ya mafanikio au masuala ya kifedha, lazima ulizingatie swala la imani pia. Kuna masuala ya imani ambayo lazima uyajue hapo nyuma, na wachache mno ambao wanayazungumzia mambo kama hayo. Mimi nitie nukta hapo, asante.
Shukrani sana na mi siendi mbali sana na mchango wangu, lakini naongezea hapo hapo kwamba of course tumeona kuna baadhi ya watu wengi ambao wamefanikiwa hawatoagi yani kinagaubaga walichokifanya, lakini kiukweli ni kwamba sio wote. Wapo ambao wamefanikiwa wanajitahidi kwa uwezo wao kuelezea. Kwa mfano kama kibongobongo, kuna mtu kama Fred Vunjabei mara kadhaa nimekuwa naona anajitahidi kwa wakati wake naye kutoa baadhi ya hinti ambazo vijana pia wanaweza wakazitumia ili kufika sehemu fulani. Umeona? Kwa mfano kuna siku moja alikuwa amealikwa kwenda kufanya uzinduzi wa duka la nani, ni sehemu kama sijui ni restaurant ama ni duka, sehemu ambayo wanauza pizza ya mshikaji wake. Umeona? Wamefika fungua, lakini pale hakukuta kitu. Yaani ni sehemu ambapo wanauza pizza lakini hakuna pizza hata moja. Kwa hiyo katika maongezi akamwambia kwamba bwana, kuna muda unatakiwa kama unataka kufika mbali sometimes sio lazima utumie mtaji wako. Hapa nazungumzia kidogo ushauri ambao niliupata kutoka kwake na ni ukweli kwamba kuna muda ili ufanikiwe sio lazima utumie mtaji wake. Alikuwa anamkosoa yule mshikaji kwamba yeye ametamani kufanya kitu kikubwa lakini hana mtaji. Akamwambia katika biashara kuna kitu kinaitwa mergers and acquisition, kwamba unaweza ukatengeneza business ya dia yako sawa, lakini huna pesa kubwa ya kufikia huko. Umeona, labda mtaji wako wewe ukufanya labda ufike milioni kwa mwezi, yani ukifanya fanya biashara zako nini unaweza ukapata milioni faida kwa mwezi, lakini ukienda kumshawishi rafiki yako ambaye ana pesa nyingi, umeona, mkatengeneza hizo business kubwa, wewe ukachukua labda 20%, mwenzako ana 80%. Unakuta wewe sasa kama ulikuwa unapata milioni 1, ile 20% yako sasa ya share kutokana na mmeshatengeneza business imekuwa kubwa, inaweza kufikisha labda milioni 5, milioni 6. Maana yake tayari umegrow ni kibiashara, umeona. Kwa Sio wote ambao hawatoagi ushauri, wapo ambao wanatoaga ushauri katika yani, na wanasema kwamba matajiri wengi huwa hususan wa duniani wameandika vitu vyao kwenye vitabu. Kwa unakuta sisi wengi mara nyingi katika usomaji ama ufuatiliaji ndio changamoto inapokuja. Unakuta hatu nini, yani hatusomi, yani hatusomagi kabisa. Lakini ukiangalia au matajiri tunawaona labda kina Mo, kina nani, yani ukienda katika mashelfu yao unakuta kuna vitabu, unaona wanasoma kina Warren Buffett, wanasoma kina Jeff Bezos, wanasoma kina Elon Musk, yani wanawasoma, wanajua. Yani kuna basic, kwa sababu wanasema utajiri ni tabia, yani utajiri ni tabia. Sasa tabia mara nyingi, yani kuna vitu ambavyo vinakufanya mtu ufikie kwenye utajiri, umeona, ama mafanikio, umeona. Kwa sababu hivi vitu yani mtu hawezi kukwambia kwamba bwana unatakiwa kufanya hivi, yani ile kinagaubaga, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo wanavisema. Kwa mfano mtu akizungumzia kama bajeti ni ukweli, kwani uongo? Ukiwa na bajeti maana yake utafanikiwa. Mtu akizungumzia masuala ya kuweka akiba ni ukweli, na ndio hivyo hivyo vinavyohitajika, umeona. Lakini sasa wewe utavijua vipi? Kwa sababu kama umeshasoma vitabu kama 6 hivi na vyote vinazungumzia bajeti, vinazungumzia kuweka akiba, kwa nini usibadilike? Na ukaona kumbe kweli hivi vitu ndio vinavyohitajika katika kufikia mafanikio. Sijui umeelewa. Umesoma vitabu vinazungumzia masuala ya uwekezaji kwamba unatakiwa kupata pesa, unatakiwa uwekeze. Kuna concept sijui pay yourself first, umeona. Sasa ukishaelewa kwamba kumbe nikiwa nafanya kazi natakiwa nijilipe mwenyewe, najilipa vipi? Utakuta wanakuelezea pale kwa kufanya investment, investment zitaleta return, sijui utapata fedha, ndio hivyo, na ni ukweli, umeona. Lakini wanakuja wanakuambia pia kuna changamoto zipo, sio kwamba mentality tunayotengeneza kwamba nikiwekeza nitafaidika. Wanakuambia kabisa kinagaubaga kwamba unaweza ukafanya uwekezaji lakini bado pia ukakwama, na ni jambo la kawaida katika business. Lakini hizo idea zote zinatolewa kwenye mavitabu, kwenye nini, watu wanaandika, umeona. Kwa mimi naamini kabisa kwamba katika kusoma na kufuatilia masuala haya ya uwekezaji na business kuna faida kubwa. Yaani huwezi uka regret ukasema bwana wao kwa nini, yani hiyo kidogo ni changamoto. Kwa hiyo kwa sababu lazima tujifunze. Lazima tujifunze. Na inapokuja swala la elimu ya fedha, ndio kama nilivyosema mwanzoni kwamba haya mambo huwa mara nyingi yanategemeana sana na mazingira. Nilisomaga katika kitabu kimoja cha The Psychology of Money, anasema kwamba no one is crazy. Yani usimuone mtu anatumia fedha sasa ovyo ovyo ukasema yule jamaa inategemea, kwa sababu kuna watu wengine walizaliwa kipindi ambacho ni cha economic depression. Kwa hiyo maisha yake yeye hata akifikia ukubwani ataishi kwenye misingi ile. Kuna kipindi mchakato fedha zile zinakuwa ngumu. Lakini kuna mtu alizaliwa wakati wa mavuno, mapesa tu yapo yapo, unakuta yeye ni yeye, kwa hiyo anatumia tu yani ajali, kwa sababu yeye alizaliwa katika mazingira ambayo mapesa yapo, yani chakula kipo. Lakini kama ulizaliwa kipindi cha ukame, utaijua namna ya kutunza chakula. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unatakiwa lazima tujifunze kutoka kwenye kwa watu wanaandika ma idea. Yaani kama mtu anaongea point, haijalishi ana 100, ana shilingi 100, wewe isikilize ile point afu iangalie, je, hii point inaweza ikanisaidia katika maisha yangu ya kawaida. Mimi naamini mimi nilitaka nije kuzungumzia hapo kwamba kuna huo umuhimu kabisa ni wa kusoma vitabu na kufuatilia vitu ambavyo vinaweza kufanya ubadilike, hususan katika misingi hii ya fedha. Asante.
Ya, mimi nimerudi tena. Ya, nimeelewa wachangiaji, lakini mimi nina kama kawaida, yani mimi nahitaji kwenda kwenye zile direct practice. Mazingira ambayo tuseme pengine sio peke yangu ambayo nimekulia, ni mazingira ambayo unajikuta una kikundi cha una familia, alafu pia una marafiki, alafu pia una, okay, let's say una, kwa sababu wengi ni wavulana, una na girlfriend. Sasa kwenye mazingira ambayo wengi tumekulia ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikavuruga bajeti yako at any time na unashindwa kujizuia, kwa sababu utakapopata elimu ya fedha kuna masuala ya bajeti na nini, na bajeti itakuwa imekuguide asilimia kadhaa, lakini wakati umeshapangilia bajeti yako, kuna rafiki yako bana anakupigia simu, "Ah, oa ndugu yangu, vipi mwanangu, nirekebishie hapo 100,000." Na hiyo ni custom ambayo pengine imekuwa nayo, yani let me say kama mimi nina watu ambao kama watatu wanne, yani nikikwama Najua nikipiga simu huyu atanipa, yani bila kujalisha kwamba amenikopesha wala nini. Kwa hiyo, hebu tuangalie kwamba yani ile reality ya hiyo elimu ya fedha na mazingira ambayo sisi tumekulia, je, ni mambo kweli ambayo yanawezekana au tukiyafanya ndo hivyo sasa kukosana na watu? Kwa sababu sometimes una set budget yako vizuri tu, alafu bana inaingia simu ya mzee au mother, bana kuna hiki, na nyie mnajuaga hela za wazee. Sasa anakwambia nikopeshe, lakini mwisho wa siku sasa lile sio deni, yani ni kama imeenda hivyo. From there then your budget and everything inaporomoka. Kwa ndio maana mimi huwa napata ugumu sana, sio kwamba sisikilizi, nasikiliza, lakini mtu atakwambia ya namna the way you make profit na nini, lakini kuna vitu kama hivi mimi sidhani kama kuna watu wakipangaga budget huwa wanapanga budget ya kuhonga, lakini watu huku wanahonga. So kuna vitu ambavyo yani ni rahisi kuviongea, ni rahisi kuviplani, lakini sasa tukija sasa kwenye ile realistic, sasa tuanze kutekeleza hiyo elimu ya fedha kwa mazingira ambayo tumekulia, inakuwa ni ngumu sana huku kidogo, kwa sababu kuna ile kitu kwamba maybe mkitoka out, let's say 90% ya citizens wa huku nakuta gero atajihudumia na boy atajihudumia. Alafu pia kwenye family, familia nyingi za huku tu, yani kwa kufanya research, yani hakuna familia ambazo wazazi wanawategemea watoto, yani kwamba mzazi anamsomesha mtoto ili huyo mtoto aje amsaidie. Yani ni kitu ambacho huku mimi kwanza sijawahi kukutana nacho, yani kwenye kuongea na watu kwenye kwanza nisome SMS yako hapa. Kutoka out muhimu. Sasa hizo ni realistic, yani huo ni uhalisia kwa sasa, lakini sisi familia zetu ni kwamba wazazi wengi wametusomesha na anakwambia kabisa umeenda ili usaidie ndugu zako, umeenda sijui ili utusaidie, umeenda ili ufanye nini. Kwa kuna practice ambazo tutashindwa yani tunashindwa kabisa kuzifikia. Wakati tunakuja huku, mimi naamini kila mtu hapa alikuwa na elimu yake nzuri tu ya fedha, kwamba na alikuwa ameshapiga kabisa kwamba nikitoka huko nitatoka na milioni 40, nitatoka na milioni 30. Lakini sasa kuna hivi vitu ambavyo vimetokea ambavyo vingine huwezi kuviruka. Yani wakati umefika huku ndo mzee ametaka kuongeza nyumba, ndo sijui bi mkubwa ametaka kununua kiwanja, ndo sijui nini. Yani umefika huku wale watu uliokuwa unawategemea na uliokuwa unawapigia simu ukiwa chuoni, au niungishe kitu fulani, hao wanaanza kuja kukutegemea. Sasa elimu ya fedha na mazingira tuliyokulia, aisee, ni ngumu sana, kwa sababu unapokuwa umepanga bajeti zako, kuna mambo humu katikati yanaingiliana ambayo kwa kweli still bado yani tunahitaji sana ku make some movements ili kuja kufikia sasa kwenye huu ulimwengu ambao wenzetu wapo. Shukran.
Ya, nilikuwa nataka niongezee hapa kwa Dr. Aroni. Ndio, ndio. Nashukuru. Mi hapo cha kuongezea ni kwamba jambo la kwanza tunatakiwa tukubali kwamba ni kweli elimu ya fedha hatunayo, na kama hatuna hiyo elimu ya fedha, sasa nini kifanyike? Ndo hapo inatakiwa mtu binafsi uanze kutafuta nini? Kutafuta maarifa. Lakini tunapokuja kutafuta kwenye utafutaji wa maarifa, tunaangalia sasa hivi kwa kizazi chetu tuna access nyingi sana ya kupata maarifa mtandaoni. Kwa hiyo kitu cha msingi mi nachopenda hapo kushauri ni kwamba mtu anatakiwa amtafute mtu ambaye anamuelewa. Let's say kwa mfano, kama mtu unamuelewa Joel Nanauka, mfuatilie Joel Nanauka, soma vile vitu anavyoviandika, vitabu, kuna vitabu huwa anauza, jaribu kuvipitia. Ukishavipitia, hatua inayofuata unatakiwa uanze kufanya practice, kufanyia mazoezi kile ambacho umekisoma. Ni sawa tu, ni kama darasani kwamba umefundishwa labda moja jumlisha moja jibu ni mbili. Kwa hiyo baada ya hapo unatakiwa wewe sasa uendelee kuongeza juhudi katika kukifanyia kazi kile kitu ambacho umefanyaje, umekisoma. Kwa mfano kwenye masuala mazima labda ya nini, ya tunazungumzia masuala ya fedha hapo, labda mtu anasema kwamba unatakiwa uwe na nidhamu ya pesa, unapoipata pesa lazima uwe na nidhamu nayo. Kwa mfano unaposema kwamba mimi bwana nahitaji labda kwa kipindi labda cha miezi 3 au miezi 6 nahitaji labda kusave labda 300,000. Je, ile nidhamu ya kile kitu ambacho umekipanga unaweza kukifanikisha? Kwa hiyo unatakiwa hapo mtu binafsi kwamba uanze kuchukua mazoezi, jipe mazoezi wewe mwenyewe. Ni kweli kabisa elimu ya fedha, watu wengi au vijana wengi hatuna elimu ya fedha, na hata wao waliotuzidi wakubwa zetu, labda let's say mama zetu au kaka zetu, unakuta wengine kabisa hawana elimu ya fedha, na ndio maana unakuta hata mtu anaweza kukupigia tu simu anakwambia, bwana, una 10,000 hapo, naomba nisaidie bwana. Unaona, ukimwambia mimi sina, mtu hakuelewi kwa sababu anajua tu huyu mtu yupo huko Ulaya anakosaje shilingi 10,000? Unaona? Kwa hiyo ni kwamba tujifunze, alafu tufanyie kazi kile ambacho tunajifunza, ndipo tutaona kwamba tunapiga hatua kiasi gani. Nashukuru.
Asante sana moderator. Mi nafikiri ni muhimu sana na itatulazimu kuweza kurejea part 2 even part 3. Hili ni eneo ambalo ndio senta ya mafanikio yetu. Ikiwa tunatamani kufanikiwa na kuwa na better well-being katika kipengele hichi cha masuala ya fedha, lazima turudie hii mada, ni muhimu sana. Lakini mimi nataka tu kidogo niwachokoze kidogo, sababu nimekuwa nikiwaza sielewi, nitofautishie kidogo kwamba tofauti kati ya pesa na fedha, na kwa nini tusiseme wizara ya pesa tunasema wizara ya fedha? Kwa nini tusiseme waziri wa pesa tuseme waziri wa fedha? Asante moderator.
Hapana, mi hilo swala nafikiri Sifaeli ndo amenyooshea hilo mkono hilo swala nimpe nafasi yeye.
Kaka Kevi, usinichonganishe na jamii.
Aha, sawa. Mimi nitajikita kwenye hiyo topiki kabisa. Yes, elimu ya fedha kwa vijana kimsingi kweli inahitajika kutokana na mazingira yetu. Minority wachache ndo uwaga wanazaliwa nayo hiyo, wanakuwaga na ile akili ya fedha, lakini majority kiukweli hii elimu tunaihitaji. Kwa sababu gani? Kwanza mitaala yetu ya elimu shuleni imekuwa ikidumaza kutufundisha kuhusu fedha na namna nzuri ya kuipata hii fedha, ya kuitengeneza, yani namna nzuri ya elimu nzuri kuhusu fedha. Mitaala yetu imekuwa ikidumaza hii elimu. Hata katika moja ya sera za magharibi ambazo ndo kimsingi elimu nyingi zimetokea huko, kimsingi wao wanapenda sana wanapenda sana hizi elimu ziwe zitengeneze watu ambao wanakwenda kuajiriwa. Na ndio maana hata katika moja ya elimu ya fedha ambayo inapigiwa sana kelele, ambapo wewe mwenyewe mtu yoyote ambaye atakuja kupata elimu iliyo sahihi ya fedha atakuja kurealize kwamba wao wengi au elimu mitaala ya kutoka nchi za magharibi, wao wanapenda sana kusema kwamba mtu asave pesa. Na hata hapa nimeona mtu wengi wakichangia kuhusu saving of money, lakini kimsingi elimu yenyewe ya fedha yenyewe ile uhalisia inapingana kabisa na hichi kitu. Yenyewe katika hapa inakinzana kwa sababu yenyewe inahitaji when you get money just try to invest and get more money, no saving of money. Yani hiyo haipo kwenye elimu ile ya fedha yenyewe. Yenyewe inajikita katika making more money, yani elimu ile ya fedha. Sasa kutokana na hali yetu na mitaala na hiyo tulivyopata, ndio tunajikuta tupo katika hilo dimbwi la kukosa hizo elimu, kutokana na hata zile elimu zenyewe zinazotakiwa zimegeuzwa. Yes, moja kama ndio hiyo nilivyoisema, ku make money, yani just try at your level best to make more money. Yes, huo ndio mchango wangu.
Asante sana moderator. Kimsingi nilikuwa nimenyosha, nilikuwa nina hoja nyingine tofauti na kujibu swali, na hilo swali naona kwangu ni gumu sana, kiasi kwamba ukisema pesa inaonekana ni nyingi sana kuliko fedha wala hela. Kuna namna tunaweza tukaitafutia definition ya kuzitofautisha, lakini kabla nisiende mbali na hapo, naomba niende kwenye hoja yangu ya msingi kabisa ambayo nilikuwa nimenyosha mkono. Ilikuwa ni kwamba kama hoja yetu ambavyo inasema kwamba umuhimu wa pesa kwa vijana. Kimsingi ni kwamba lazima tukubali kwamba we have problem. Hiyo ni njia mojawapo ya kukubali ya kuelekea kusolve tatizo, ni kwamba vijana wengi hatuna elimu inayohusiana na pesa. Kama ambavyo wachangiaji wengine wamekwisha kuchangia kwamba wamekwisha kutoa definition ya elimu ya pesa inahusiana na nini, how to get money, to use and to regenerate money. Nadhani ni kitu kama hicho. Mfano mzuri ni kwamba unaweza ukajiuliza, mfano nilikuwa naongea na jamaa mmoja nikamwambia kwamba okay fine, let's say tumeweza contract hapa pap, tukarudi Bongo, you have your money, labda tuseme una hela yako fulani, unaenda kufanya nini? The issue kwa ni discussion fulani fupi. Issue ni kwamba je, una hela unaenda kufanya nini? What are you going to do with that money? Unaweza ukawa na hela na still bado ukawa huna idea ya unaenda kufanya nini Bongo. Umeona? Kwa hiyo elimu ya pesa, jinsi ya kutumia pesa, kuwekeza pesa, inabidi kwa mantiki hiyo, hiyo ni core function, hiyo ni core, kwa sababu hela tunaitumia kila siku. Yaani unaamka asubuhi, kutoka asubuhi mpaka jioni, inawezekana ukawa unazungumzia money, unazungumzia hela. Umeamka asubuhi, umeenda kazini kwenda kufanya nini? Kutafuta hela. Umerudi kazini, umetafuta nini? Umeenda shop, umetumia hela. Kwa hiyo every day, every day, every day's activities zinahusiana na pesa. Ni kitu ambacho hatuwezi kukwepa, na nadhani kuna haja ya jamii ya Kitanzania au kuwa included kwenye mitaala yetu ili vijana wengi tuweze kupata hizi taarifa muhimu, kwa sababu mwisho wa siku vijana tutakuwa na hizi taarifa na hizi elimu, sisi vijana tutakuwa viongozi tena kwenye jamii. Jamii hii utakuja kukuta mtu amefanya matumizi ya hovyo kabisa kwenye mradi wa serikali, mpaka mwisho wa siku tunajikuta yani tuna pollute the whole society. So moderator, mimi hoja yangu naomba nilikuwa nimejikita sana kwenye maswali haya, nadhani maswali tutayapatia muda mwingine kama ulivyosema. Naomba kwa muda huu niishie hapa. Asante sana.
Habari za saizi. Nataka nijibu hilo swali la tofauti ya pesa na fedha. Tunavyoongelea pesa ni specific, tunaongelea sarafu na noti, kwamba pesa inarejea sarafu na noti ambazo watu wanatumia kila siku. Hiyo ni neno pesa, na hili neno sio rasmi, sawa. Tunapoongelea pesa, tunapoongelea fedha, tunaongelea zana pana zaidi ya utajiri na mali kwa ujumla. Pia ndani yake kuna pesa na kuna noti na sarafu. Kwa hiyo pesa ni specific, tunaongelea hizi noti na sarafu ambazo tunazitumia kila siku. Lakini tunaposema fedha ni zana pana ya ujumla, tunaongelea noti, sarafu, mali na utajiri kwa ujumla. Kwa hiyo fedha ni dhana pana. Kwa hiyo pesa hii ili sio neno rasmi, lakini lipo specific kwa ajili kuonyesha kwamba una hizi sarafu na noti ambazo hela wenyewe kwa Kiswahili tunazitumia kila siku hapa tunazitumia. Kwa hiyo na pesa, lakini mtu mwenye fedha ni zana pana. Kwa hiyo nilikuwa nataka niliweke sawa hilo.
Ah, Sahihi sahihi kabisa na actually tukipata nafasi ya kuendelea part 2 nitaipanua tena zaidi na zaidi, lakini pia Sifaeli amezidi kutupa uzito wa mada hii kwamba tuna viongozi wetu, unaona madudu ambayo yanatokea kwenye miradi. Kwa hiyo kwa kweli tuna haja sana ya kusonga mbele. Nashukuru.
Kwanza Mr. Fahadi, pole kwa mafua bwana, pole sana ndugu yangu. Naona ameshindwa kujificha kabisa. Okay, kuhusiana na hili swala nadhani hii mada mi naunga mkono kwamba hii mada tutairudia kwa sababu ni mada nzuri. Naamini 90% ya watu tumekuja huku kwa sababu pia ya fedha. Naamini hivyo, japokuwa mimi nimekuja kwa ajili ya utalii, lakini naamini wengi tumekuja yeah, lakini nilikuwa naunga mkono hii mada kwamba tuirudie Jumatano sababu hii ni mada ambayo ni nzuri na inagusa maisha ya almost kila mtu kwa asilimia nyingi sana. Kwa hiyo naunga mkono hoja, sijajua wengine watasemaje hapo. Naishia hapo.
Mi nafikiri pia Fahadi, pengine tu share some vitabu na nini na nini kwenye grupu kule, ili kama ulivyosema tunaweza pia tukapata rejea mbalimbali. Next time tutakapia tuwe na backup ambazo zitakuwa zikitu support zaidi na kutiana morali. Nadhani nitashare vitabu, lakini pia kama na wewe unavyo au mwingine anavyo pia tushare hata even audios ama video clip ili tuweze kuwa na mjadala ambao utakuwa uko educative sana, itapendeza.
Nataka niongee na Twalibu. Twalibu wewe mtalii gani Twalibu? Acha kupotesha watu.
Ya Beti, vipi kijana, kwani Umesahau nilivyokuwa nimekuja kutalii.
Acha kupotosha watu, utalii wa wapi wewe? So, swala la mikorosho swala nyeti sana blaza. Muulize Manzi.